Hello my everywhere people, thank you for tuning in once again. Tumekuwa tu hapa bado na bwana Amos. We are still here, but the good thing is tumeambiwa pale na Soja ameniambia there's a lady hapo ule mwenye alisumbua sana kupark Harrier. There was a time huyo manzi yako ametusumbua sana akikataa kupark hapo kwa hiyo parking iko karibu.
Lakini leo amekuja na hiyo Harrier.
Eh?
Kwambia nilichukua kila kitu.
Everything.
Everything.
But bro, sometimes it's good to be romantic, eh? Unawacha kidogo. Eh?
Hakuna hapo mambo ya romantic.
Kwa nini?
Hakuna, hakuna. Juu hata kama wewe Mr. Director ukuwe na mtu umfanyie everything venye nilifanyia huyu msichana.
Ndio.
Ai. Ukifanya ukijua mambo yenye amenifanyia, utachukua kila kitu, utamtoa hata nguo apaki kila kitu.
Ah, my guys, earlier today nini Mr. Nani amefika hapa lakini akafika kabla ya my crew people kuingia, so we had to use the phone. That's why we didn't have these mics and unfortunately alifika mtu wangu na tumeendelea, so usichangae kwa nini the other time hatukuwa nayo ama the other time video was maybe low, just understand. So Mr. Amos,
Yes.
How is business?
Biashara nzuri. Actually
Umesema you import and you export.
Export, yeah.
Good.
But sitakwambia vitu gani zenye na kwa sababu unajua mambo ya biashara.
Maybe I can be a good promoter or marketing in your company.
Yeah, exactly.
Tupatie advert.
But nilikwambia hiyo tutaongea kando. Tuwezi ongelea kwa kamera because KRA wanaweza kukimbia mbio.
Na nyinyi wana biashara ni wanoma. Nyinyi hamtakangi
Hawa watu
si wazuri.
Si wazuri kabisa kabisa kabisa.
Eh?
Hawa watu wanaweza kuangusha. Unaweza kuwa umefanya biashara zako vizuri, umejiendelesha, lakini kidogo tu hivi Kwisha.
Kwisha. So you
Yeah, kabisa. But tutaongea hiyo mambo ya Kabisa, kabisa.
Tutaongea hiyo. Utanifunza?
Nitakufunza kabisa.
Nipeleke class ndugu yangu bwana.
Yeah.
Sitaki nikae msoto kila siku.
Ah, hiyo hiyo hiyo.
Halo, niwekee hii simu hapo kwa moto. Kia. Yeah.
Hiyo hiyo tutaongea.
Okay.
Yeah.
No problem. I don't know why she's taking so long ama pia kuna gari anapark leo.
Mi najua amekuja. Kama leo hajakuja.
Eh?
Siwezi taka kutaja nini amekuja naye, lakini angekuwa na hiyo hali angekuwa hapa mapema, angekuwa ameshafika.
Na hujanisumbua kupark.
Unajua gari ni nzito. Ile unakuja yenyewe kamera faster, ushamaliza umeingia.
Ah, si hata yake ilikuwa na kamera.
Lakini
Lakini sasa alikuwa anasema oh, usipa sitaki gari yangu sijui igongwe nini.
Unajua sasa hawa watu hawajui kutafuta pesa. Au, akipata pesa anaona kama amefika kabisa, kila mtu anaona oh, tafuta pesa, fanya pesa. Ukipata pesa hutakuwa na shida na mtu yoyote, wewe utakuwa unaona kila mtu kama just anybody. Lakini sasa unaona yeye kitu kidogo tu pesa, we hujui huyo mwanamke kabisa kabisa kabisa. Huyo hata nimemsaidia ukijua venye nimemtoa alikuwa very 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 slim, alikuwa mkonde sana.
From nothing to something.
Exactly.
Then inafika to a point unakuwa na issues.
Yeah, issues zenye mwenyewe ametaka. Mimi nilikuwa nimemchukua vizuri, nimemtunza. Hakuna kitu alikuwa analack. Everything. Name it. Ikifika ni end year, I pay for vacation. Anaenda anajienjoy. Lakini ni nini yenye unaweza fanyia? Unajua binadamu ni binadamu. Unamfanyia mazuri lakini yeye hataki kuona vitu kama hizo. Yeah.
Why? I'm sorry for you.
Yeah.
And I believe that kila kitu, kila mwanzo una mwisho wake. Unaona?
Na hii ndio mwisho sasa.
Na kila mwisho Iko na mwanzo wake.
Ya, hii sasa imefika mwisho.
Nafikiri amefika. Hello, karibu, karibu.
Shida ni nini unajua? Hapana, hakuna mambo ya love hapa. Wewe tulimalizana, tumekuja hapa to make it clear vizuri, tumalize kila kitu. After all nimefanya. Serious. After all. Alafu unakuja unaniambia unanimiss. Mimi tulimalizana na wewe saa hizi. Huyu mimi sina anything kabisa yenye tunaweza ongea na yeye kabisa, yenye tunaweza ongea. Tukiongea hapa nataka kwanza tumalize vile nilikuambia tu once and for all. Tuachane, kila mtu aende zake.
Like, hakuna kitu utasikia nikishinda.
Nakwambia hata ukuje ufanye nini, for me tushamalizana na wewe.
Hauna huruma.
Huruma gani?
Tumetoka mbali.
Wakati ulikuwa unafanyia huyo msichana, huyo innocent, Ulikuwa unamfanyia nini?
Surely. My niece anakufanya you do this to me, surely.
I feel for her. I feel for her.
Why? Why would you feel for her?
Because huyo, unajua hiyo harusi ilikuwa imefanya pesa ngapi? Na hauna roho ya utu hata kabisa. Hauna. Lakini mimi nimekuja hapa, nimekuja kwa Mr. Director, venye tulikuwa tumekuja, nilikuwa nataka huyu mwanamke akuje tumalize kila kitu, sitaki kumuona na sitaki kumsikia kabisa kabisa kabisa. We mwenyewe unaweza fanya uongee, tuwapange venye tunamaliza hii maneno, huyu tumalizane na yeye, kwa sababu actually I have some important issues elsewhere I need to sort.
Please. The reason why nilikuwa nimeambia Mr. Director kuja hapa ni juu I want us to solve this issue.
Yeah.
Like, I don't want us to separate.
Mimi
I don't want us to break up.
Wakati ulikuwa unafanya hiyo yote, haukuwa unajua ya kwamba unataka tukue pamoja?
Kwani hukuwahi nipenda? If something small like a small issue like this inaweza kufanya like you want to break us up. It's not making sense.
Nakwambia Nilikupenda.
Surely.
I did everything. Nikakutafutia nyumba, nikakupea, nikakupeleka kwa kampuni. I did everything. That proves that how much I loved you. But what did I get?
Sasa
Una end up you just sleep along with every person around.
Surely. Imagine I have nothing to do with that so-called Meshack. I can even call. I just did that because I was avenging myself.
You know what?
Why would you do this to me, Why would you do this to me, leaving me outside right now?
I don't want even to hear.
So you send some people to send me out of the house. Why did you do that?
And I can send again if you ukipatikana kwa hiyo even kwa gate usiwahi jaribu.
This is not fair.
Kwa sababu I don't know.
So where will I go with the kids?
You can now decide. If you decided you want Meshack, you can move in with Meshack.
Do you want me to prove to you?
No, I don't want anything to hear that name Meshack. I don't want. Mr. Director.
I have to prove myself.
No.
Like, I have nothing to do with him. I just did what I did because I was avenging, not because that I wanted him.
But so You can try, you can call, you can what, you can do anything you want. But the fact is, it's over between you and me. It's over.
No, it can't be.
It's Over.
It can't be over, please. It can't be over.
Unajua shida yako ni kwamba nimekusaidia. Mr. Director, this lady ungemuona wakati nilikuwa namsaidia, hakuwa anaweza tengeneza anything. She was very thin. I've provided everything. Unaona venye saizi yuko, nimeprovide everything kwa fridge, kila kitu ilikuwa sausage, smoky, kila kitu. But what did I get? Ana end up to sleep with another man. Hata kama ni wewe, unaweza samea mtu kama huyu?
Anasema hakulala na yeye.
I didn't.
I have information from the trusted friend mwenye aliwapata actually mkitoka kwa room.
Sure.
Yeah. I can prove it.
So Ushageuza hii story just because you don't want me again.
I can prove it. No.
And you want to remain with everything, right?
So, sia, mimi ndio nilitafuta kila kitu.
Ah, ah.
Kila kitu ni mimi nilitafuta.
Relax. So Now, just because you don't want me and you don't want to give me anything, like anything.
What else do you want? What else?
That's why sasa umeanza kuongea hivi. Like I slept
Sa unataka nikupee nini?
Really.
Unataka nikupee nini?
Ndio nyumba umeshatuma watu wanitoe, niko kwa kibanda right now. Nimekaa tu hapo with nothing. Surely. Like umechukua kwa job, sina hata job saa hizi ushanitoa huko. So where do you want me to go?
Sasa ufanye nini? You know what? Agreement was that our relationship na kuchukua tunakaa. That's how nilifika mahali nikakuweka hapo kazini, lakini wakati ulipoenda hapo kunibetray, hey, that is the time I decided that I have nothing to do with you. So No, I'm nothing.
Can't you forgive me?
Mimi I just forgive and forget, lakini hatuwezi rudiana na hakuna kitu yoyote yenye nakupea. I think ashaskia. I'm clear. There is nothing, nothing, nothing at all. Hiyo kila kitu nilitafuta. Here last time alikuwa anasema ya kwamba tulitafuta na yeye. Do you have any evidence to show that kila kitu yenye tumefanya uko nayo?
Hiyo time yote nimekuwa nikifanya kazi nikijisacrifice, hiyo inamaanisha nini?
But ulikuwa unapata pesa.
No. Nikichukua hizo Nikichukua kampuni ilikuwa wapi?
Ulikuwa unapata pesa.
Ndio ni trustie. Ilikuwa wapi?
That was then.
Sasa unaona sasa?
That was then.
Like, Ufai kuku ukiniweka nje hivyo juu nime work hard.
Lakini nakwambia
Like nimeput more effort ku make sure imefika mahali imefika ndo uanze kubrag hapa. Like ati vile oh, you have Nime work hard. Nimepambana sana. Nifike mahali imefika.
Unanifurahisha kwa sababu umework hard na mimi ndio nimefanya hizo deal, business deal. Ungenipata kama kila kitu nimefanya. Sijui kwa nini unakuja unasema unataka upate share. There is nothing for you.
Okay, the thing is here.
There is nothing for you. Get it over your head. Mr. Director.
Yes.
I think I'm clear on this.
Okay.
Yeah.
Oh, auntie, kwa sababu ulikataa kunipa jina, mimi nitaenda na ile ulinipa. Nafikiri sijaongea na wewe tangia uingie. Karibu sana. And unaweza tuambia ulitamani sana ukutane na Bwana Amos na I think ako hapa. Unaweza decide unataka nini? Yeye ametoa maoni yake ya mwisho akasema ameshakusikiza na amekupatia the final decision, right? Umemwambia namna gani? You are done.
I'm done.
And you don't care mahali anaenda, you don't want to know whatever you
There's nothing Yes, she can as well go to Meshack.
Okay.
Yeah.
He might be single too, according to, I don't know what I know right now. So, Auntie, do you have anything to tell him before maybe he takes a leave? Takes his leave, eh? Nothing right now?
Maliza, unajua
Okay, mi kwangu hata the reason why nilimwambia nilikuwa nataka muite hapa ni juu nataka nisamehe. Alafu nataka like asiniache hivyo. Saa nataka niende wapi surely? And that's why I needed your help on this. Still, I'll still insist on that.
Okay, since kuna watoto, ningetaka kujua au watoto wenye ulisema ni wa huyu ama sio wake?
Kuna mmoja wake.
Oh, mmoja ni wake. Is it true that one of the babies she have Ni wako.
Unaona kwamba sasa initially we used to know, mi nilikuwa najua watoto ni wangu. So you've now heard she has clearly said that mmoja ni wangu. So which means even huyo mwenye anasema ni wangu si wangu. You see problem.
So umekuwa na wao pia ukijua ni wako wote.
So nimejua hao watoto wote ni wangu, lakini nao umeona ameconfess hapa, anasema ya kwamba
Unajua unanichanganya. Is it true
anasema only the one, huyu mmoja ni wangu, so huyu mwingine ni wa nani? Unasikiza?
Aha.
Eh?
Okay.
Umemsikiza vizuri?
Aha. Haya, madam amesema hakuwa anajua ni mtoto mmoja ni wake. Ni kweli?
Nilijua watoi wote ni wangu, lakini saa hizi unaona anasema mtoi mmoja si wangu, mwingine amesema mmoja ndio wangu. So which means hata huyu mwenye anasema labda ni wa Meshack. Who knows? You see?
We. Do you have anything to say?
That's now you see. I need to leave. I have another thing. So umemsikiza wenyewe hapo, there is nothing to forgive.
With all due respect, kama mko na watoto pamoja na mko na issues kama wazazi, unasikia madam, ni vizuri mkae chini. Hiyo ingine ni sawa, unaweza mwambia mtaki na mtaki, lakini kwa watoto sita agree na wewe ukisema unamwachia na unaenda kabisa. You should also take care of your kids.
Mr. Director, I agree hapo kwa watoi, lakini remember, najua mtoto mmoja ni wangu, which even I'm not so sure kama ni wangu, but I will make sure nimefanya DNA. But for that kid I will provide, I will make sure ameenda shule, I will make sure amepata food, amepata clothing, everything I will provide, but I have nothing to do with her. She has to live her own life with the other kid.
Ah, do you agree with that?
No, I don't. From the beginning, akinichukua alijua I have a kid, right? And alitu accept both of us, me and my first baby. Now how comes just because we have issue, or rather hatutaki anymore, ashaamua hataki huyu wa kwanza, sasa anasema na provide for huyu mwingine. That is unacceptable. Anafaa kuangalia wote wawili juu aliwachukua from the beginning na akasema anawatunza wakiwa wake.
I've made clear, very, very, very clear, and listen and listen for once. Nimesema, Mr. Director, I will make sure ule mtoto ambayo sijui kama ni wangu, I will provide for that kid.
Ati nini?
But for the other kid, ye mwenyewe atajua venye ata survive and I will have to provide for my blood. Yes.
Okay.
Very clear, very clear. Na sijui I'm not so sure.
So you're not sure kama ni mtoto wako?
Like, are you for real?
I'm not so sure. And that is not my kid.
Sure.
I know huyo mtoto mwenye alikuja na yeye si ako na baba yake. Kwa nini asiende kuangalia baba huyu mtoto provide? I will provide for my kid and I've made it very clear. So I don't have time to waste here, Mr. Director. Thank you so much. I will see you next time. So, bye.
Please, babe, forgive me.
I have nothing to do.
I know I have wronged you.
I have nothing to do with you, please.
Hata kama nitapiga magoti Nisamehe, nisamehe juu ya watoto wetu.
No. Don't kneel, don't kneel. I'm not God. I'm not God, please. Just leave me.
Please.
I can't forgive you.
Please, please, please.
Just leave me.
Juu ya watoto wetu, kwa sababu ya watoto wetu.
I don't
Are you not a human being? Are you not a human being? Ah, so umeenda, bibi yako lazima atajua hii story.
Unasema? Ati nini? Leave alone my wife out of this. Leave alone that. Nitakuchapa. Usiende kukaribia kwa bibi yangu. Unasikia?
Bibi yako Lazima atajua hii story.
Shona hiyo mdomo. Shona hiyo mdomo.
Naomba tafadhali.
We.
Tafadhali.
Lazima atajua hii story.
Unakuja mambo ya bibi hapa naleta kwa nini?
Bibi yako atajua hii story.
Kwambia wewe nitakunyorosha, unijui mimi kabisa.
Atajua hii story.
Wewe mdomo bwana.
It's either Unigawi, unirudishie whatever you have took from me.
Nikurudishie nini sasa?
Unirudishie hii story tumalize.
Nikurudishie nini? Hakuna kitu ya kurudishia, hakuna kitu ya kurudishia.
As for now, bibi yako anajua hii maneno.
Wewe unajua unijui mimi, unijui wewe, unijui wewe.
Atajua. Atajua.
Ah, no, bro, bro, bro.
Wewe, unajua wewe
Tafadhali.
Atajua.
utashona hiyo mdomo.
Ona.
Hujui kwamba mimi ni nani, unajua? This lady ananithreaten, ananiambia, anaambia bibi yangu.
Oh, no, bro.
You know, wewe,
Oh, tafadhali.
Lazima namwambia.
wewe, wewe.
Sawa sawa.
Atajua hii maneno.
Wewe.
Isikuwe vita. Isikuwe vita please. Bro, hebu kaa chini please. Isikuwe vita. Sitaki vita. Tena kwani ako na bibi tena? Are you not the wife?
Akona bibi.
We, nimekwambia leave alone my wife.
He's married.
Usimention jina ya bibi hapa saizi.
He's married na wewe ni nani?
So
Wewe ni side chick.
yes, I told you from the beginning we are not married. I told you from the beginning we are not married. So unamwona Kiringa hapa na suti ya pesa 8.
Usiniongeleshe wewe.
Mimi kampuni, unaona hiyo kampuni ana brag nazo.
Usiniongeleshe hapa.
Mimi ndo nimefikisha mali zimefika. Kupambana.
After all nimefanya, nimekufanyia kila kitu.
Like a single mom. Nimepambana ndio ufike mahali umefika.
Hakuna kitu umenisaidia wewe.
And you are here. Ati my car umezipata kwa sababu ya jasho yangu. Uko tu uko na huyo bibi yako, alafu mimi niko huku na struggle kufikisha shughuli mahali zimefika.
Hakuna kitu umefanya. Hakuna kitu umecontribute. Nothing, nothing, nothing at all.
So it's very simple. Nirudishie chochote umechukua and we are done. If not so, bibi yake anasikia hii maneno yote.
Hakuna. Hakuna kitu.
Bear me witness.
Hakuna, hakuna. Huwezi nitishia. Huwezi nitishia. You don't know whom are dealing with. Haujui.
Do nothing. As a matter of fact, hapa sasa mimi ndo boss, hapa mimi ndo nasema.
Unaangalia huyu anasema nini huyu? Hakuna kitu amecontribute huyu. Hakuna. Kila kitu mimi nimetafuta.
Anasema alipata kampuni yako kama haina kitu.
Hakuna, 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 huo uongo kabisa. Huyu mwanamke nimemsaidia, nimemsaidia. Kama kuna mtu nimesaidia ni huyu mwanamke. Hakuwa na nothing. She was like this, very thin. Ona saizi anakuja anaanza kuniringia hapa. Na usiweke mambo ya bibi yangu kwa mdomo. I can do anything.
It's very simple. Nirudishie kila kitu, unirudishie kila kitu and tumalizane.
Hujui ni nani unadeal na yeye. Unijui, unijui kabisa.
Si umesikia unataka kuenda.
Unijui, unijui wewe.
We nirudishie chochote umechukua kwangu and we are done.
Haya. Hey.
Mr. J, me I think I'm done.
Yes. Okay.
We enda enda, lakini
Yes, I'm done.
Kwa hivyo mimi uko na bibi?
just
Oh. Aya.
Mr. Tom, where are you? Kindly let us meet in my office. There is someone and I'm threatening my life. The lady we were dealing with. Kindly, please, let's meet. Yes. Director, I'm leaving.
What? Oh my God. It's my birthday. What? Okay. My people, sina kitu kubwa ya kusema. What? It's either you give me my everything or I'm going to tell your wife that statement. Kama imestick kwa kichwa yako pia unashangaa, tukutane kule kwa comment section. Niongee tu hapo, mimi sina maneno mengine. One Kenya, one love.